Simba imesheheni watu wenye tasnia tofauti, wako mainjinia, wako madaktari ndani ya Simba, wako wataalamu mbalimbali wa idara mbalimbali za serikali wapo ndani ya Simba. Ndio maana mpaka leo hata kule kwenye mitandao tunaendelea kuwaburuza na kuwakimbiza. Wamekuja na kauli moja ya kichekechea eti kwamba wewe uogopi. Sasa tuogope nini? Wadudu wanaweza kuogopa kweli? Wadudu wanaweza kuogopa? Lakini ukisema ubaya ubwela, imeenda hiyo, si ndio? Eh? Ubaya ubwela imeenda hiyo. Lazima tujifunze uzalendo wa timu yetu, lazima tujifunze kuitetea na kuilinda nembo ya klabu yetu popote unapokuwa. Na unapokuwa umevaa jezi yako ya Simba, huruhusiwi kufanya tukio lolote ambalo ni la ovyo, kwa sababu unadhalilisha jezi ya Simba Sports Club, timu ambayo ndiyo mkombozi wa mpira wa Afrika. Kweli si kweli? Leo nchi yetu ina nafasi nne. Tuje katika uhalisia, katika mashindano ya kimataifa. Huu ukombozi nani kauleta? Toka nchi hii imeumbwa haijawahi kufikia level ambayo Simba imeifikisha nchi hii. Kwa hiyo unapokuwa Simba lazima ujivunie na ujipige kifua. Jipige kifua, sema we are Simba.
We are Simba.
This is We are Sisi ndo Simba, si ndio jamani eh?
Simba. Simba.
Hawawezi hata siku moja. Hivyo basi leo tuko katika uzinduzi wa tawi la Sanawari. Nadhani mambo mbalimbali yamezingatiwa mpaka tumefikia kuja hapa. Baadhi ya vigezo kwa asilimia 80 vimezingatiwa, labda asilimia 20 tu ndio imebaki, kwa sababu nadhani wako viongozi ambao ni wa mpito ambao sasa wanakwenda kulipeleka tawi katika uongozi halisia. Kwa maana hiyo, tunawaagiza kwamba waweke mchakato wa uchaguzi na sisi tutakuja kusimamia mchakato huo kama mkoa. Sawa sawa jamani, viongozi waliokuwepo ni wazuri sana, wamewavusha mpaka kufikia leo uzinduzi. Kwa hiyo tunatoa nafasi kwa mujibu wa katiba yetu ya Simba Sports Club ambayo katika ibara ya 42 inatambua uwepo wa matawi.
Shukuru sana uongozi wa mkoa wa Simba kuanzia mwenyekiti wa mkoa na katibu wake, kazi wamefanya kubwa sana kuwa hapa kwa mimi kufika hapa na tawi kuwa hapa ni zao. Pia natambua kuwepo mgeni rasmi.
Mimi niwaombe wasia mmoja tu kubwa kuliko yote: amani, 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 amani. Tuilinde amani kwa nguvu zote. Amani hii tuliyokuwa nayo tujivunie na tunaendelea kujivunia. Tusingekuwa na hii amani, hakuna hata mmoja wenu angekuwa amesimama hapa. Kwa hiyo hatuna budi kuunga mkono na kushirikiana kulinda amani hii na kumuunga Mheshimiwa Rais. Nimemsikiliza mwenyekiti, mtoa risala, wote mmeonyesha kabisa Simba iko mstari wa mbele kwa ajili ya kulinda amani. Muendelee hivyo hivyo na sisi tuko nyuma yenu. Mtoto kazaliwa, huyu mtoto lazima akue. Mtoto kukua lazima atunzwe, au vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Haya, naona wengine washakimbia. Ndugu zangu, mtoto huyu kukua lazima alelewe. Sasa kabla mimi sijasema neno, tamwomba mmoja mmoja. Jamani, anaitwa mratibu yuko wapi? Wapi watu wa mkoa? Unajua ukishika wewe mic wataogopa. Anza na mwenyekiti hapo wa mkoa.